Niko hapa, niko na MC Peti, niko na shabiki mwingine nguli sana wa Simba, watoe maoni yao kuhusiana na Bwana Ngosha.
Bwana Ngosha.
Sawa sawa. MC Peti, ushindi mnono siku ya leo.
Naam.
Una maana gani huu ushindi kwenye huu msimu?
Ni vile tu kuonyesha kwamba sisi tofauti yetu na timu ambayo tunakutana, matimu zote za Tanzania ziko chini ya utawala ya Simba. Hiyo ndio maana yake. Matimu yote ya Tanzania ziko chini ya utawala wa Simba, na macho ya leo Kilimanjaro Wonders ndio pamoja na kwamba tumewafunga, ila wao ndio wamenufaika na hii match.
Kwa nini?
Yani ni advantage kwao, yani kucheza na Simba hii pamoja na kufungwa yani magoli yote magoli 6, lakini vile vile ni match ambayo ina mama hello, ni match ambayo ni kwa ajili ya tunasema ya kufanya yani wale wenyewe wame kucheza na Simba wame add value, wamepata exposure, wameongeza ma CV wachezaji. Nilishachezaga match versus Simba ila sio sisi. Kwa pale wao wanajipongeza sasa hivi wakienda kuangalia kama walipiga shot on target, ila waliopiga shot on target kwao leo ni kama mfano anaenda pongezwa. Huko unaona mchezaji aliyecheza tackling aliokoa hatari leo anaenda kupongezana macho leo kutumia add value leo. Sawa mama.
Hizi goli 6 unadhani zinatosha au ungepatikana ushindi zaidi?
Hata ingekuwa 4, hata ingekuwa mangapi. Sisi sio kama wale macho jana ilikuwa ya kujipoza uchungu. Kwa macho leo tofauti na sisi. Wenzetu jana ilikuwa macho ya kupoza uchungu baada ya kutolewa robo. Kwa ilikuwa lazima wafanye kitu gani iwe vile. Ila sisi macho yetu wa leo hata tungeshinda goli moja bado.
Yeah, na pia rotation ilikuwa kubwa leo, wachezaji ambao tunawatarajia kwanza wajaanza na ushindi umepatikana mnono. Ina maana gani?
Hii ndio tunasema sisi tunao kikosi ya juu sana.
Ndio.
Na yani tena ingekuwa kanuni iko na ruhusu tungeomba tucheze hata si washabiki macho leo Kilimanjaro Wonders. Tucheze wa sisi.
Yaani mashabiki wa Simba mcheze na Kilimanjaro Wonders.
Wapita mbio tunavaa jezi tunaingia tunacheza macho leo. Tofauti na wenzetu jana waliweka mpaka wachezaji wale walioshindwa kuwapeleka robo. Uko unaona wakacheza jana, wakashangilia, ilikuwa macho wa kufutia machozi.
Kombe la ZB Federation Cup mnadhani mtalipata msimu huu?
Sisi malengo yetu katika kila kombe ni kufanya bien, ikiwemo ni kuleta ndani na kuingia. Kwa hiyo ni safari. Sisi huyu hapa Kilimanjaro Wonders wala hatukuwa na shida naye.
Ndio.
Haikuwa target yetu. Ndio maana leo umeona wamecheza wachezaji ambayo hata kuonekana hawajawahi kuonekana.
Yeah. Asante. Bwana Ngosha.
Oh yeah.
Yeah, hongera kwa ushindi wa leo.
Asante.
Yeah. Goli 6, goli nyingi kweli.
Ni goli nyingi. Tunashukuru wachezaji wetu wanaendelea kugawa zawadi kwa mashabiki. Tunazidi kufurahia. Tumefurahi sana.
Ndio.
Goli 6. Wachaga tumewanywesha nini hiyo wanasema mbege. Wachaga wameonja mbege kidogo, mbege ya wana Simba.
Kuna mtu anasema eti oh, hii timu bana dhaifu, sijui haina ushindani. Wewe unazungumziaje?
Watajua wenyewe, sisi tunajua kukanda tu. Sisi tunamkanda yoyote yule. Kama tumefuzu mwanangu shirikisho leo hii tena hawa nao wanywa mbege tena waseme timu dhaifu. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kushinda timu bora. Wanaosema hao kina nani? Hao waliofeli maisha, eh? Watakuwa hao bwana upande wa pili.
Sasa
Hayo ni makasiriko. Mtu mwenye akili timamu, Simba haiwezi kucheza na timu fulani ikashinda alafu useme tumecheza na timu dhaifu. Ipi timu bora? Sisi tunaendelea
Timu bora mnazungumzia nyinyi ndio hivi.
yoyote ile itakayokuja tunaendelea kukanda, na hawa tumewakanda, watakuja wengine tutawakanda. Yaani sisi ni mwendo wa kushenyenta tu.
Mabadiliko leo yalikuwa mengi. Watu ambao tumewazoea kwanza hatujaona kina Pimpin Kamara na wengineo. Wamecheza watu wengine wameshinda. Unazungumziaje hilo?
Timu ni wana ubora, wachezaji wote wana ubora, wana quality. Wamecheza wengine na wameshinda. Kwa hiyo hapo kabisa jibu linaonyesha timu wana quality, yani wachezaji yoyote yule yuko fresh, yuko fiti. Kwa hiyo akiingia uwanjani anatupa matokeo, na hawa wameingia uwanjani wametupa matokeo. Tena matokeo ya hali ya juu. Pira limepigwa fresh, tumeliona. Tunaangalia tena Tabora. Safari yetu saizi tunaiangalia tarehe 2 tukacheze na yule Tabora, maana ameanza kama mdomo naye tunaenda kumshenyenta vile vile.
Watu wanasema Tabora wako vizuri, wako vizuri.
Wanashenyentwa mpaka watasema hii Simba vipi? Mbona inatushenyenta sana?
Inashenyenta sana watu.
Sisi mwendelezo wa kushenyenta tu.
Tuna malengo na kila kombe.
Kwa tuhesabie federation mnachukua, tuhesabie ligi mnachukua na hata shirikisho.
Ndio malengo ya Simba.
Nashukuru Bwana Ngoshi.
Asante.
Asante sana.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.